Nyamweru Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa man wala. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani kutoka kwake zimwendee nabii wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nakukumbusheni nikikuhusieni bila kuisahau nafsi yangu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala rehma zake kwetu zimetangulia ghadhabu zake kwetu. Allah subhanahu wa ta'ala ridhaa yake kwetu waja wake imetangulia kuliko hasira zake kwetu. Allah subhanahu wa ta'ala fadhila zake kwetu ni nyingi sana, hazikatiki. Allah subhanahu wa ta'ala neema zake kwetu ni nyingi mno, ukisema uzihesabu huwezi kujua idadi yake. Kilichobaki ni nini? Isitokee hata mara moja ukakata tamaa kunako huruma wake Allah, isitokee hata mara moja ukakata tamaa kunako rehema zake Allah, isitokee hata mara moja ukakata tamaa kwa Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila siku usiku Allah anakunjua mikono yake miwili akisubiri waja wake waliokosea mchana waweze kurejea watubie ili wasamehe madhambi yao. Na kila siku mchana Allah subhanahu wa ta'ala anakunjua mikono yake miwili akisubiri waja wake waliomkosea usiku warejee ili waweze kutubia wasamehe. Na Mtume akasema, tukbal taubatu ahadikum ma lam yugharghar, tauba ya mmoja wenu inapokelewa na Allah, milango ya tauba iko wazi pindi ambapo nafsi haijafika kwenye koo, inapokuwa iko inatoka. Allah subhanahu wa ta'ala ametustiri, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajijua na anajitambua. Waguruguru wanajijua, washarati wanajijua, wavuta bangi wanajijua, waangaji wanajijua, wauaji wanajijua, walevi vilevi vya ajabu wanajijua, kila mwenye machafu yake anajijua, lakini Allah bado anakustiri, Allah bado anatustiri. Laula satr, laiti ya kwamba isingekuwa sitra ya Allah subhanahu wa ta'ala, tungekimbiana tusingekaa pamoja. Laiti ya kwamba isingekuwa sitra ya Allah, laiti ingekuwa madhambi na machafu yana harufu, kuna watu wasingekuwa wanasogelea wengine, lakini Allah bado anatustiri. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atustiri na siku ya mwisho kwenye uwanja wa hisabu. Ndugu zangu Waislamu, Allah yuko tayari kupokea maombi yako. Allah ni mpole kwa yule ambaye anahitaji upole wake Allah. Allah ni ghafar kwa yule ambaye anahitaji msamaha wake Allah. Allah yuko tayari kupokea wito wa yeyote atakayemkimbilia Allah. Ukimuita anakuitika. Ndugu yangu, ninakuhusia bila kusahau nafsi yangu, usia tuliohusiwa na waja wema waliotangulia waliposema, ilamu anna dhunuba wal maasi tadhuru fil hal wal maal, tambua vyema ya kwamba makosa, maasi, madhambi yana madhara hivi sasa na katika wakati ujao. Unaweza ukadumu kwenye maasi usione madhara ya hayo maasi kwa huyu wakati unaodumu, lakini huko mbele madhara yake utayapata, ima hapa hapa duniani au kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kaburini. Na kuna wengine Allah madhara ya maasi yao wanayaona hapa duniani kabla ya akhera. Na madhara ya maasi kunako maisha ya binadamu ni kama madhara ya sumu kunako kiwiliwili cha binadamu. Unaweza ukalishwa sumu leo, lakini usione madhara leo wala kesho, lakini ukaona madhara yake siku zinazokuja huko mbele. Kumbe kikubwa ni nini? Idha kunta fi ni'matin faraaha, Allah akikupa neema yoyote ilinde vizuri, usitumii katika kumkosea Allah. Mshukuru Mola wako kunako neema hiyo, na usifanye madhambi. Fa inna dhunuba tuzilu ni'am, kasema Mtume, hakika madhambi yanaipelekea neema kuweza kupotea. Min shughuli lmasiya, katika madhara ya maasi, ukizama kwenye dimbwi la maasi, annaha turithu dhulm, maasi yanaleta udhalili. Ukizama kwenye dimbwi la maasi, Allah atakuvua heshima, Utaishi katika hii dunia ukiwa dhalili, na mbaya zaidi ukizama kwenye dimbwi la maasi, fa inna almasiya tufsidu alaqla, maasi huwa yanaharibu akili. Kawatizame hata wazinifu, akili zao haziwagi nzima. Kawatizame hata walevi, fikra zao haziwagi nzima. Katika madhara pia, turithu lham, maasi yanaleta humumu, yanaleta matatizo, unyonge. Utajikuta unaishi hata unapato, lakini utakuwa hauna raha. Allah tulinde ya rabbal alamin. Katika madhara ya maasi, tudhaifu aljawarih, maasi yanaleta udhaifu wa nguvu za mwili. Leo ukiwatizama wanawake wengi, baba wengi, zama za bibi zetu, mwanamke alikuwa anaweza kwenda shambani, anavuna muhogo, anabeba mfuko wa muhogo, anavuna sombe, majani yale ya muhogo, anakuja nayo tuta nyumbani, na akifika nyumbani yeye zile sombe ndo anakaanga, na pengine anaingia jikoni anasonga ugali wa kuweza kuliwa labda na watu zaidi ya 15 akiwa peke yake. Na si ajabu anayefanya hayo akiwa yuko na kitoto ndani ya tumbo, yuko na ujauzito wa miezi 6 mpaka 7 mpaka 8, lakini anafanya kazi zake. Tofauti ya wanawake wengi wa leo, sijawatuhumu kwamba wana maasi, lakini sababu kubwa ya udhaifu wa viungo ni kwa sababu ya mengi wanamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Maasi yanaleta udhaifu wa kiwiliwili, na mbaya sana, anna almasiya ta'mi albasira, ukizama kwenye dimbwi la maasi, Allah anakupa upofu kwenye macho, hata kama unaona lakini huwezi kuiona haki, hata kama unaona lakini utajikuta kile ambacho ni kheri kwako hautakitambua wala hautakiona. Allah tulinde tusi miongoni mwa hao. Ndugu zangu, ninakuhusieni nikimaliza usia wangu kwenu, isikutokea hata mara moja ukaazimia kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Usiamke asubuhi ukiwa uko na nia kwenda kumkosea Mwenyezi Mungu. Allah ni mpole, Allah ni mwenye kutoa huruma, Allah ni msamehevu, lakini Allah ni shadidul iqab. Allah akichukia anaadhibu sana, anaadhibu vibaya. Ukianguka maasi tubu, kwa sababu kifo kikudiriki ndugu yangu kitakuta katika moja miongoni mwa hali mbili: ima kikukute katika taa, unakuwa umemaliza vizuri, au kikukute katika maasi, unakuwa umemaliza vibaya. Allah atulinde na tupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.